Hivi mume wangu, lini utaacha kunisaliti wewe?
Sikiliza, nani anakusaliti eh? Aliyesalitiwa ni mtu mmoja tu katika ulimwengu huu eh? Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti Yesu eh? Ambaye hakuwa na hatia hata kidogo, lakini hao wengine ni wanadamu kama mimi. Kwa hiyo hivi ni vijimambo tu, umenielewa? Hivi ni vijimambo tu. Aliyesalitiwa ni mmoja tu katika ulimwengu huu, ni Yesu. Tena akasulubiwa msalabani mpaka akauawa eh? Hivi vingine ni vijimambo tu.
Naona unaleta mambo ya kwenye maandiko. Sasa kama hunisaliti unafanya nini ukitoka kazini? Ni masaa yote uko busy na simu.
Mama watoto, mama watoto, nishakwambia, naomba unapaswa unisikilize. Umenielewa eh? Nishakwambia kwamba huu sio usaliti, bali hii ni changamoto tu. Unapaswa utambue ya kwamba kuanzia leo katika dunia hii sio mwanamke peke yako wewe, kuna wanawake wengi. Kwa hiyo unapaswa utambue kabisa una ushindani mkubwa, hauko mwanamke peke yako. Hilo unapaswa uliangalie tena kwa makini.
Hivi sasa mume wangu, kwanza hao wanawake unaofanya nao mapenzi nje ya ndoa huko, kwako wewe ni sawa tu, sio usaliti huo? Ni kitu gani?
Nimekuambia hivi, mama watoto, sikiliza, unapaswa nitambue na unielewe vizuri, sawa? Wewe huwezi mapenzi ya kitandani, huyawezi kabisa wewe, huyawezi eh? Nasisitiza huyawezi.
Ni matusi hayo yameanza, si ndivyo? Ningekuwa sijui mapenzi ya kitandani, ningeweza kuzaa watoto tulionao hao?
Ah,
Jamani.
haki ya nani? This is true. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, naomba upaswe unielewe. Sikiliza kwa makini. Hivi mke wangu, ni lini umewahi kunipa mapenzi nikajikuta na gunaguna kwa sauti ya mahaba au kupiga kelele? Ni lini mke wangu? Ni lini umewahi kufanya kitu kama hicho? Eh? Ni lini? Eh?
Yaani unataka kuniambia kufanya mapenzi mpaka upige kelele ndio unapata utamu zaidi?
Hey. Uliwahi kuona wapi ng'ombe anakata kiuno? Eh? Ni lini ng'ombe amewahi kukata kiuno? Eh? Au akanyonya ng'ombe dume? Eh? Uliwahi kuona?
Sasa mume wangu, umeanza matusi yako.
Eh?
Hayo ni matusi kabisa, unanitukana.
Sikiliza nikwambie mke wangu, hayo sio matusi. Ninachotaka kukwambia ni kitu kimoja. Hivi ni kwa nini watu wanatoka kwenye majumba yao, wanaacha ma TV, wanaacha mananili nini hizi? Eh? Wanaacha TV, wanaacha kuangalia DSTV, kuna ma internet na nini, lakini wanakwenda kukusanyika kwenye vibanda umiza na kwenye sehemu za starehe kuangalia mchezo, afu na kisha kama likipatikana bao wanashangilia kwa pamoja, tena wanapiga kelele. Kwa hiyo unachokitafuta wale si ni kupiga kelele eh? Sasa kwa nini ninachokuambia kwamba hivi unavyonipa mapenzi wala sifurahii wala sipigi kelele, yani ni kwa hiyo na mimi nahitaji nifurahie. Wewe vipi?
Ama kweli yaani mume wangu ni limbukeni wa mapenzi, limbukeni. Nimekubikili, umenibikili. Leo hii kuanza kazi na wale masekretari wako wenye kuvaa vimini, wenye kuvaa skin tight za kubana makalio yanaonekana. Sasa hivi umeshaona kwamba mimi sijui mapenzi, si ndivyo?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ina maana wewe
Unakwenda mbali sana. Hapa ulipo tu wewe. Cha kwanza huvutii, huna mvuto kwa sababu gani? Cha kwanza mavazi yako eh? Yaani hayaendani kabisa. Umekuwa ukivaa manguo kama haya sijui manini maijabu manini eh? Inapaswa utambue kitu kimoja.
ni ulimbukeni.
Sikiliza nikwambie, angalia wenzio wale eh? Wanavaa suruali vizuri eh? Zinawabana, zinawashika sawa sawa, hata upaja unaonekana, kitu ambacho kinanisisimua mimi, lakini wewe hunisisimui.
Aha. Sawa.
Sasa unanisimuaje?
Kwa hiyo unataka na mimi nivae vimini kama wale sekretari wako wale, nivae vimini nionyeshe mapaja nje nje, niwe kama machangudoa, ndivyo unavyotaka?
Eh? Mapenzi huwezi. Sikiliza nikwambie, sio kwamba kama machangudoa unapovaa zile suruali zinaonyesha umaridadi wa umbo lako jinsi lilivyo, kiasi kwamba hata mimi nakuwa najisifia kwamba huyu ni mke wangu eh? Napata stimulation. Sasa tutapata wapi stimulation kwa design hii? Cha kukushauri sasa ni kitu kimoja, hebu nenda ukasomea usista ili ukafanye kazi na mapati maana huwezi kwa staili hii, huwezi.
Kweli leo umeniamulia. Leo umeniamulia.
Hapana, nakwambia ukweli, badilika.
Leo umeniamulia.
Eh.
Sasa kama ni hivyo mume wangu, mimi naona haina haja.
Ndio.
Acha tu niondoke zangu, nirudi zangu kwetu, ukalete hao wanaokusisimua waweke ndani.
Mama, umechelewa, umechelewa, umechelewa. Ngoja nimpigie baba yako simu nimwambie haya ili kusudi akuijie. Huwezi kuishi mjini kama unashinda.
Mwanaume una pepo?
Ngoja nimpigie baba yako.
Una pepo? Hebu acha ujinga mume wangu, hebu twende ndani ukanifundishe namna ya kukusisimua.
Vipi? Nini?
Hebu twende mume wangu.
Unasema?
Twende ukanifundishe namna ya kukusisimua.
Hayo ndio mambo sasa.
Haya, twende ukanifundishe, twende mume wangu, twende.
Mwanaume lazima ujitambue bana.
Nimekubali
Na natakiwa nipige kelele hata majirani wa mtaa wa pili wasikie, wajue kabisa kwamba huku mambo yanaendelea.
Sawa, nimekubali sijui mapenzi, nimekubali.